Haya, mwingine anauliza anasema, je, hivi shekhe, ukinuswa na mbwa unaruhusiwa kuosha ile sehemu ya nguo iliyonuswa na mbwa ama ukavue kabisa kwanza ikafuliwe afu kaendelee kutafuta nguo nyingine ukasali, au unaweza ukaosha ile sehemu tu ukasali?
Alhamdulillah, sehemu imegusa na mbwa kwa mdomo wake, takiwa uoshe kwanza mchanga na maji mara sita, jumla yakuwa mara saba.
Wewe kwa mdomo wake. Nguo sasa.
Ndio sasa nguo wakati wewe unaosha lazima utangulize mchanga, kisha unaweka maji.
Sawa.
Alafu katika 1982 kama sijakosea, wamefanya ulama search katika Egypt, Misri. Wamechukua maziwa, wamepima haina katika maziwa hii bakteria, kisha wameleta paka amelamba au amekunywa ile maziwa, wamepima iko bakteria.
Ndio.
Maana wakati analamba paka kwa ulimi lazima mate inabaki.
Inaanguka pale, ndio.
Umeweka dawa fulani ya kuua bakteria ndani ya maziwa, imekufa. Umepima naona amekufa. Umeleta mbwa, maziwa vile vile mpya, amelamba bakteria ameshuka, umeweka kimika yote hafi.
Ndio. Kwa hiyo mbwa ana sumu zaidi.
Sasa umechukua mchanga, umeweka kidogo mchanga, alafu maji maziwa umeweka katika vyombo vingine, angalia hamna kabisa. Wamekubali wazungu mbona, lakini kutangaza hawataki. Almuhimu, lakini sisi wazungu wamegundua hajagundua, hatuhusiki mambo hayo.
Sawa sawa.
Maana Mtume kasema na hadithi sahih, kama mmoja wenu kama nani mbwa amenusa katika vyombo yenu, osheni mara saba, ya mwanzo mchanga. Hadithi ya Mtume sana, hadithi sahihi kabisa. Naam. Lakini ulama wamekhtalafiana sehemu ya kuosha mbwa najisi yake iko mdomoni au yote, iko khilafu baina ulama, lakini kauli mimi naona na nguvu, Allahu alam, mdomo tu ina sehemu ya kuosha mara saba. Lakini mfano kama amekuja mbwa kumwagia mkojo mguu wako, utaosha tu kawaida, sio mara saba.
Aha.
Hii kauli Imam Malik na baadhi Shafi'i wanasema najasa ambayo inatakiwa uoshe mara saba ni katika mbwa ni puani tu, mdomo tu.
Pua yake na mdomo.
Yaani mfano kama ni mbwa ameroa na mvua, mashika mwili, haina shida.
Hakuna shida.
Kauli ya nguvu, wakati sema kauli ya nguvu shajaa, maana kauli nyingine unapinga.
Ndio.
Kauli maana Mtume kasema idha walagha alkalbu ila ahadikum, mbwa kama ataingiza mdomo katika vyombo yenu, walagha ni katika mdomo. Na nakwambia ulama Misri umegundua ni bakteria ambayo iko mate kali kuliko bakteria yote iko katika mwili ya mbwa. Basi Mtume kasema walagha na waluluq, maana mbwa mkono wake ni mdomo.
Mdomo.
Kauli hii min arrajih na ni sahih inshallah. Naam.
Do, shukrani. Na kuongezea kufuga mbwa kwa Muislamu na sheria ikoje?
Alhamdulillah, Sheikh Jaafar kakataa Uislamu kufunga mbwa isipokuwa kama unafanya kuwinda, kufanya kama ni askari kulinda nyumba yako ambayo hakuna askari nyingine, au yani unaona haifai ila huyu, watu wanaiba, mleta askari wanaiba gereji yako, unaona yani mlinzi ya hali juu ni mbwa. Kwa hii ambaye dharura kila sawa, lakini mbwa unafuga nyumbani kwa ajili tu kwa unaona tu starehe tu, hiyo haifai.
Starehe tu, burudani tu.
Maana Mtume anasema katika hadithi sahihi, Sheikh Umar, Sheikh Jaafar ibn Abdurrahman anasema ni yeyote analeta nyumba yake mbwa, kila siku thawabu yake inapungua.
Naam. Anayefuga mbwa nyumbani kwake.
Na nyumba yuko mbwa malaika haingii. Sasa yakana kalbu said wa kalbu hirasa, kalbu ya kuwinda.
Ndio.
Na Qur'ani ametaja kama mbwa ameshika swala au nyama yoyote ambayo umemfundisha wewe jinsi ya kuwinda, ambayo swala hii amekufa kwa mkono ya mdomo wa mbwa, Mungu anasema ni halali kwa sharti, ni aya hii, mbwa hii umfundishe.
Mbwa.
Qur'an Mungu ametaja mukallibina tuallimunahunna mimma allamahu Allah, mbwa ambaye mumfundishe jinsi ya kuwinda. Fakulu mimma amsakna, kama anashika nyama yote Mungu anasema kuleni. Kwa hapo ulama wanasema mbwa na mbwa, lakini Qur'ani angalia dini yetu, mbwa na elimu
Anakuwa ana thamani zaidi,
ana thamani kuliko mbwa hana elimu, mjinga. Sasa huyu mbwa wewe, Qur'ani anasema kama anashika nyama, lakini wakati unamtuma sema bismillah. Kama anashika nyama umemfundisha na mtaalamu kula, hata kama imekufa nyama. Ni aya hii. Sasa Bila kujinasa, mbwa hii ataishi na wewe nyumbani.
bila kuchinja hiyo.
Sasa hii mbwa hii ya maslaha, kuinda, kulinda ni sawa. Kasoro ya hapa haifai. Naam.